Wazazi wenzangu, ule utamaduni wa kulaza watoto na baba mdogo, sijui baba mkubwa, sijui mjomba, sijui babu, huo utamaduni tumeshapita, hatupo huko. Watoto wetu wanabakwa sana na kulawitiwa sana na hawa watu ambao tunawaamini, awe ni mjomba, ni baba mdogo, ni baba mkubwa, na hata muda mwingine anafanyiwa hicho kitendo na ndugu yake wa damu wa kuzaliwa naye. Kwa hiyo hata watoto, kama na watoto wako watano wanne wanalala pamoja, lazima huwa unazungumza nao na kuwakagua.
Kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi na ustawi wa jamii wakishirikiana na maendeleo ya jamii katika kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka 2022, mwaka uliopita, jumla ya matukio ya ukatili wa watoto yaliyoripotiwa katika idara tajwa ilikuwa ni 1459 kwa mwaka ule. Haya ni matukio mengi sana, lakini inawezekana kuna yale ambayo hayakuripotiwa, na tunatazama kwa mwaka huu kuanzia Januari mpaka sasa hivi mwezi wa sita, tunao matukio 46 tu ambayo yameripotiwa.
Mbili, mkoa ulikuwa jumla ya wajawazito 60,534, ambapo kati ya hao wajawazito 53 sawa na asilimia 0.09 walikuwa na umri kati ya miaka 10 mpaka 14, na wajawazito 11,970 sawa na asilimia 19 walikuwa na umri wa miaka kati ya 15 mpaka 18.
Baadhi ya changamoto hizi ni pamoja na: moja, uelewa mdogo wa jamii juu ya umuhimu wa elimu. Pili, umaskini. Tatu, migogoro ya ndoa inasababisha wazazi kutengana.